Developing tonight, the Trump administration has released thousands of classified files on JFK's 1963 assassination. President Trump ordered the release, aiming to uncover details about JFK, Robert F. Kennedy, and Martin Luther King Jr.'s killings. Professional historians are still reviewing the new documents, which include insights on Lee Harvey Oswald and CIA operations. While many files remain unreleased, this marks the most significant declassification effort since the 1990s. Professor Aaron Good, host of the American Exception podcast, says these documents shed new light on the CIA's connection to Lee Harvey Oswald.
Some of the things that they shed light on are JFK's conflicts with the CIA, and things related to the CIA's relationship with Oswald, including the surveillance of Oswald and other things pertaining to Lee Harvey Oswald's relationship with the agency and agency assets. There are things in there that deal with Angleton, James Angleton, the head of CIA counterintelligence, and his relationship with Israeli intelligence, and how he was sort of a pipeline for information emanating from Israeli sources.
Now, the director of national intelligence, Tulsi Gabbard, had this to say on X, quote, President Trump is ushering in a new era of maximum transparency. Today, per his direction, previously redacted JFK assassination files are being released to the public with no redactions. Promises made, promises kept. And journalist Jefferson Morley says newly released documents reveal JFK's mistrust of the CIA, plots to kill Fidel Castro, and surveillance of Lee Harvey Oswald. About a third of previously redacted files are now public. However, many of them still are classified. Morley, who is author of The Ghost and editor of JFK Facts on Substack, continues to push for full transparency.
Adui afanyi masiara. Okay. Pembe tatu zikang'olewa, watu wakafa, marais wakafa, Rumi ikaja, watu wakauawa. Kuna mtu alienda hata kushukuru wale marais walikuwa wamekwamisha enzi ya kuinuka kwa kwanza kwa Rumi. Kuna watu walienda kushukuru Mungu, asema asante kwa ajili ya rais alichelewesha. Hamna mtu alienda kushukuru. Watu walikuwa wanafanyeje? Wanadhihaki tu. Okay. Sahi. JF Kennedy aliuawa kwa sababu gani? Naenda kukusomea kisha uangalie kama ni kiongozi, kama viongozi wetu wanatupigania na sisi tunazihaki na hatumalizi kazi ya ujumbe wa malaika watatu. We are foolish virgin. Sisi ni wanawali wapumbavu na taa zimezimika na ni vipofu, na wengine wanataa hata ni vipofu. Laodikia. Sasa JF Kennedy aliuawa na nani? JF Kennedy. Hii ni kitabu gani? Gaidi Aliyestirika. Writer Edward Maringo. Go and read. Wameshirikiana nani? Billy Hughes. Sikia. JF Kennedy aliuawa na nani? Sasa hivi FBI na CIA wanadanganya. Na hii issue inatakiwa iwe alarm kwa viongozi wote wa serikali wanaozuia ajenda za mpinga Kristo na wanachotumwa. Sikia, kuzuia ni vizuri maana unatumiwa na Mungu. Baada ya hapo basi lala katika nini? Katika Mungu. Pumzika katika Mungu, msimamie Mungu, muamini Yesu. Usiishie tu kuzuia alafu kauawa alafu kafa upande wa shetani. Be serious with God. Omba kabisa, na sisi tunakuombea, na mimi nawaombea sana viongozi wa serikali. I am praying for you. We are together. Amen. Rais John Kennedy aliuawa na nini? Ushahidi mpya umeonyesha kuwa ripoti ya kamisheni ya Warren imedhihirisha hali halisi ya mauaji ya Rais John T. Fitzgerald Kennedy akiwa mwenye gari kwenye gari la wazi huko Dealey Plaza Ijumaa ya Novemba 22, 1963 saa 6:30 mchana. Rais JF Kennedy alipigwa risasi. Kulikuwa na sherehe siku hiyo. Rais Kennedy alipopita katika umati wa watu huko downtown Dallas, muda mfupi baada ya milio ya risasi, Rais JF Kennedy aliuawa, alilala mauti kabisa hospitali ya Parkland, wapi? Memorial, US. Nani aliua? Uchunguzi wa kamisheni ya Warren unadhihirisha kuwa kijana mwenye bunduki yake bila kuwa na kikundi Mmoja tu alitumwa na nani? Bwana Lee Harvey Oswald alimpiga risasi rais akiwa juu ya jengo la Dallas Book Depository. Hii ni Dallas Book Depository. Siku mbili tu baada ya rais kuuawa, Jack Ruby alimuua Lee Harvey Oswald ambaye alidaiwa kuwa muuaji. Kwa nini lakini huyo alidaiwa kuwa ameua rais, mbona aliuawa? Sio kumzuia asitaje ni nani alimtuma. JF Kennedy aliuawa kwa sababu ya vita vya Vietnam na pia sababu ya benki kuu ya Marekani iliyomilikiwa na majasusi wa mpinga Kristo Illuminati. Rais JF Kennedy aliwatuma wawakilishi wawili McNamara na Tyler Kuamia wa Marekani walio vitani Vietnam warudi nyuma na kujitoa kwenye vita kusini mwa Vietnam. Kennedy alihitaji kuchaguliwa kuwa rais kwa kipindi cha pili, hivyo aliamua kuitoa Marekani Vietnam. Vietnam ilikuwa inapigana nini? Vita ya Vietnam ilikuwa ni vita iko sponsored na Vatican, ili kwamba wachukue mali kule na mafuta, kisha pesa zinakuja wapi? Zinarudi Vatican kupitia benki ambao walifungua benki mbadala ya kwao ya majisusi, ni kama ni NGO, wanaleta VNGO, benki ambayo ilikuja ikawa ina hiyo ndio ilikuwa inalipa wanajeshi walioko Vietnam. JF Kennedy akaintervene, akacancel ile mikataba. Alikuwa ni Mkatoliki, lakini aliasi agizo la Ukatoliki. Kisha dakika chache, miaka muda sio mrefu, wakammaliza. Nani ataondoa wazuiao? Mpinga Kristo ndiyo mashine. Mashine yanaitwa nani? Mtu wa kuasi. Yuko wapi? Hekaluni. Hekaluni nini? Hekaluni wanasali Waislamu. Kuna wahubiri fulani wanaokula kwenye meza ya Jezebel. Nitakuja kwa somo hilo linaitwa Jezebel Table and the Final False Prophets. Wachungaji waliotumwa kwenye meza ya Jezebeli, hao wanasema ya kwamba mpinga Kristo ni radical Islam. Si radical Islam. Mpinga Kristo anafanana kabisa na Kristo, ni kama kopi vile, yuko kwa Ukristo wenyewe, lakini mamlaka yenye nguvu. Hao wanaozuia, wanaoondosha, wanakwamisha ajenda za Vatican kama nini? Kama JF Kennedy, watang'olewa na Roho Mtakatifu ataondolewa muda so mrefu. Atakapoondolewa, nitasoma Ellen G. White aliandika nini kuhusu kuondolewa kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Na akiondolewa ndipo kila kitu kitaharibika kuliko vile mlitarajia, na wakati huo kutiwa muhuri kutakuwa kumepita na watu wataachwa, wanategemea matukio ndio waamke wamtafute Mungu. They will suffer the consequence. Au wataenda tu na maji. Hao hawana salama. Biblia imesema wala hakika hawataokoka. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la kwanza mpaka la 4. Lakini wana wa nuru watajua siku ya kuja Bwana haitakuja kama mwivi, utake usijitake. Silazimishi mtu wa giza au wa nuru. I'm not forcing. Even I'm not here for doing that. I'm not wasting time na mtu ambaye haamini. Abaki tu huko, akipotea amepotea yeye. Damu yake itakuwa juu ya waliompumbaza, waliomrudisha halali. Damu yake itakuwa juu ya wachungaji hao na wajua nyinyi. Pambano Kuu kurasa wa 446, Great Controversy page 446 inasema Danieli 7:25 asema hivi juu ya ile pembe ndogo, yani upapa, yeye ataazimu kubadili majira na sheria. Paulo alitaja uwezo ule ule mtu wa kuasi ambaye alipaswa kujiinua mwenyewe juu ya Mungu, na kwa njia ya kubadili sheria tu ndipo upapa. Nani alibadili sheria? Waislamu walibadili amri za Mungu? No. Nani alileta katekism? Ni Ukristo wenyewe.
Sasa mnapiga danadana mpinga Kristo hamjui. Mnasema Antichrist, mpinga Kristo, mpinga Kristo. Mbona mnapiga danadana mnyoshi upanga? Si huyo hapo. Nani alibadilika katekizi? Si akina Gregory? Alright. Kama mjui. Ni nani alibadili majira akaleta saa zinasoma saa 6 zinasoma 12? Ni nani ana masatellite? Nani huko? Nani mkubwa? Marekani. Huko masatellite yanamilikiwa nini? Illuminati. Marekani yenyewe imepoteza uhuru wake. Marekani si Marekani, inanena kama joka. Joka alimpa kiti cha enzi nani? Upapa ulipewa kiti cha enzi na nani? Na shetani. Na Amerika nifanyeje? Itanena kama joka. Joka ni nani? Ni Ibilisi. Wakala wake ni upapa. Sasa je, mpinga Kristo bado mnauliza ni radical Islam? Mpinga Kristo wa Kristo mnaye mwenyewe na manabii wa kwenye meza ya Yezebeli watawadanganya, mtazidi kulala na mtaendelea kuabudu Baali, jua, Mungu jua, mpaka Elia atakaposimama kwenye mlima wa Karmel, ndipo watu watakuja kuelewa Mungu ni nani. Kwa hiyo wakati ule wa kuinua upapa mara ya kwanza, ndipo mambo yanaenda kama hayaendi. Wenye kukesha watazidi kukesha, wa Mungu watazidi kusonga mbele, hawatarudishwa na maneno ya mtu asiyeeleweka. Kuna watu wana ndimi zisizoeleweka, zinalia kama filimbi, muda mwingine kama tarumbeta. Leo wanaonya, jamani, kaeni tayari, twende mashambani. At the same time, hamna Maringo anadanganya. Who are you? Si utoke tu. Mnachanganya watu tu. Na kuna watu wanawasikiliza kwenye YouTube, kuna watu wanawaangalia wakubwa sana, wanapiga simu, wanatupa comment, wanasema hawa wachungaji wenu akina Semba akina Mbaga hao wanatuchanganya sauti. Sisi tulioko huku mbona tuna kila kitu mnachotabiri wa Sabato kinaenda vile vile? Mbona tukisikiliza Maringo tunaelewa, tukikompare na ajenda tulizoletewa, mbona huko tunaelewa? Hawa watu vipi? Ha? Mnachanganya watu. Simtoke, mfunge chaneli zenu, muondoke, mwende mkaendelee na mambo ya Babeli huko, kafanye biashara sasa. Stop tu hata kula zaka za watu. Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu analinda, lakini ataondolewa. Atakapoondolewa ndipo mtaona upapa ni nini, mtaona what is purpose, mtajua. Mambo yanaenda taratibu. Roho wa Mungu ataondolewa. Mimi nawaambia, na Ellen G. White alishasema akaandika, ataondolewa. Ataondolewa. Kwa nini? Great Controversy ukurasa wa 610 amesema anaacha ujumbe wa malaika tatu ufanye kazi yake, kisha onyo la mwisho itakapotolewa litavutia. Kwa hiyo onyo kwanza, Roho wa Mungu anaondoka. Kwa hiyo sisi ndipo Yesu ndio Yesu anatusubiri, ila sisi eti tunamsubiri Yesu tena, eti matukio yanachelewa yatokee ndipo tuhubiri. Wewe utahubiri wewe? Wewe utaenda tu na maji huko Babeli huko. Kama uhubiri sasa hivi imekwisha na imekwisha na itakwisha. Settle your mind to God's word. Settle your mind, settle your mind. Roho wa Mungu anaondolewa hata sasa taratibu, lakini kwa hakika. Ellen G. White hapo anasema kwa screen, anaondolewa kwa hakika. Let's go. Let's move, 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 move. Muda umeisha, twende mbele. Na hivyo ninaona ya kwamba marais na viongozi wa serikali wanao delay agenda wana hatari, wana hatari. Nasoma dokumenti ya mwisho hapa. Ni dokumenti inayotoka kwenye kitabu kinaitwa Vatican Assassin. Vatican Assassin Wounded is the House of My Friend. Wounded in the House of My Friend. Order book. Hii inaitwa, kitabu kinaitwa Vatican Assassins. Nitasoma na nukuu baadhi ya mipango ya kijasusi kudhoofisha mataifa. Katika kumwandaa mpinga Kristo wanapanga nini? Hii ilikuwa released Juni 29, 2010. Miaka 15 sasa. Wanasema hivi, nitagusia na huyu papa huyu Huyu Francis huyu, kuna somo linarudi kueleza, kuna somo jingine. Nitaruka hiki kipengele. The Jesuit Superior General, jenerali wa majasusi alipanga mikakati hii in order to weaken all nation, ili kuyadhoofisha mataifa yote, to submit them to the temporal power of the most satanic majesty, the final and last pope of Rome, ili wayakusanye, wayadhoofishe mataifa na wayarejeshe nguvu na kuyakusanya, kusurrender power zao, madaraka yao kwa utawala wa muda wa mnyama wa Papa wa Roma. Lazima wafanye mambo yafuatayo. Nitarudi kuiongelea hii, nadokeza. Walisema kwamba the last pope of Rome, he to be murdered by our master, atauawa na master wao shetani, yani Lucifer atamuua papa yani ukitaka kujua papa wa mwisho ni upi, jaribu kuitumia hii document. Hii document tunaitumia kama, okay, tuitumia kama conspiracy fact, sio conspiracy theory, conspiracy fact. Maana mpinga Kristo anapokuja mara ya mwisho, huyu mwanadamu inatakiwa asiwe mwanadamu tu, anatakiwa awe mwanadamu aliyejawa na ushetani na roho ya kishetani 100%. Kama vile watu wa Mungu watakaohubiri sauti kuu, ujumbe wa mwisho wa Ufunuo 18, wanatakiwa wasiwe katika ubinadamu tu, wanatakiwa wawe wamefunikwa na uungu. Divine power must fill them perfectly. Wanatakiwa wajazwe na nini? Na uweza wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu, mvua ya masika. Hivyo hawatakuwa wa uwezo wa kibinadamu tu. Ndio maana tunasema kwamba kama unataka uhubiri injili ambayo utapata nyota tajini, ni sasa hivi tunatumia ubinadamu na uungu, ni hafu hafu. Mungu anakusaidia, jitihada zako zinatumika. Kwenye mvua ya masika hamna mtu atapata taji, kwa sababu pale ni Mungu mwenyewe. Nukuu inasema God will take his reign in his hand. Mungu atachukua kazi kwenye mikono yake. Haitakuwa na general conference, haitakuwa na wachungaji waovu, haitakuwa na mwinjilisti. Mwinjilisti atakayeruhusiwa ni wachache, nao watakuwa tu ni wamejazwa na Roho Mtakatifu na muhuri wanao. Hiyo nguvu yake si joki, sio mchezo, na hao watu ni hatari. Hivyo kwa mpinga Kristo, wale wanaotakiwa kumaliza mechi ya mwisho ya pambano kuu, inatakiwa wasiwe na nguvu ya kibinadamu, watakuwa ni pure demonic, fully demonic, ni wenye uzombi zombi, wenye upepo pepo, wenye ujini jini, wakiua ni kuua kabisa, ukatili ukatili, kama wale waliomchagua Baraba yalikuwa ni wamejazwa nini? Na mapepo. Sasa hivi itakuwa ni more than that, ni zombie zombie, cheap cheap AI. Tutaenda kuona somo linaitwa AI Francis, Francis of Assisi. Tutaenda kuangalia Francis of Assisi alikuwa ni nani, huyu Francis wa AI ni nani? We gonna see by document, by proof. The truth must be plain. Njozi sasa itawekwa wazi, na bado wako 7,000 nyuma yangu. Inasema walipanga hivi, namba 1, we shall create an illusion that will be so large, so vast, it will escape, if it will escape their perception. Watatengeneza uhalifu na uharibifu ambao utakuwa ni mkubwa, lakini utakuwa hawezi wao kuwakimbia. Pia hatutawezi kuperceive, hatutaweza kutambua. Watatengeneza mpango mkakati wa kimya kimya kiasi kwamba perception yetu, ufahamu wetu hautaweza kugundua. Number 2, those who will see it will be thought of as insane. Wale ambao watashtukia mchezo wao, ambao wataona mpango wao, hao watachukuliwa kama maadui, insane. Number 3, we will create separate fronts to prevent them from seeing the connection between us. Watatengeneza makundi mbalimbali yenye kampeni mbalimbali, na yataonekana kana kwamba yanapingana, Yanakuta mpinga Kristo, nabii wa uongo wa Jumapili, anapingana na nabii mwingine wa Jumapili, nabii mwingine wa uongo anapingana na wa uongo mwenzake, ili watupoteze connection yao. Hawa ni wale wale, ni wale wale. You will wonder when you see rais anayekuja Tanzania anakuja mtu ambaye huyo huyo alipinga chanjo, akasema msichanjwe kanisani, msichanjwe. Don't be surprised. Alafu kashangaa huyo ndo anaenda Ikulu. Wanatupoteza connection yao. You will see them by your own eyes. It is a time, it is a matter of time. Ni swala la muda. Namba 4, we will behave as if we are not connected to keep the illusion alive. Wataonyesha kana kwamba hawana ushirikiano na hawafahamiani ili kuendelea kufanya ule mpango wao uwe hai. Namba 5, our goal will be accomplished one drop at a time so as to never bring suspicion upon ourselves. We shall always be plausible deniability. Sikia, anasema goli lao watalitimiza one drop at a time, yaani kama tone la maji ti, alafu wanatulia tena ti, wanatulia tena. Ndiyo maana matukio ya mpinga Kristo yanatokea ti, alafu mnatulizwa ti, mnatulizwa. Wamesema wao, kipengele namba 5, goli lao watalitimiza one drop at a time so as never bring suspicion, ili watu wasisuspekti. Musistuke, musihisi, musiingie katika kuamka, kusense suspect. Wasishutukie, hasa Wasabato, ili wasistukie. Kwa hiyo kitu kinatokea ti, alafu mambo yanatulia, alafu wanajipotezesha kana kwamba hawajuani. Okay, number 6. This will also prevent them from seeing the changes as they occur. Na hili litawazuia wasigundue mabadiliko yanayoendelea. Is not so? Kwa hiyo hata sasa wamepiga COVID wanatuliza, wamepiga chanjo wanatuliza. Hata mabadiliko yanayoendelea kwenye mwili ya binadamu wanatufanya tusione, na atakayeona anahesabiwa kuwa adui, alafu anatumia adui wa ndani amalize yule anayeona. Sikia, nina baba, I have my father, he will deal with you. No joke. Number 7, we will always stand above the relative field of the experience, for we know the secrets of the absolute. Daima tutasimama juu ya nyadhifa mbalimbali zinazohusiana nao za uzoefu wao, of the experience. Narudia kusoma kwa Kiingereza, we will always stand above the relative field of the experience. Field ya experience yako ni wapi? Kanisani. Huko juu wameweka wao majasusi wao, ndio wanamonita huko wachungaji, na wanaomonitiwa hata hawajui, wanafikiri tu peace safety, peace safety. Yerusalemu ilikuwa inatawaliwa na nani kipindi Yesu amekuja? Wale makuhani walikuwa wanatumwa na nani? Makuhani walikuwa wanaendeshwa na Rumi, na pesa zilikuwa zinakusanya zinaenda wapi? Rumi. All roads reach to Rome. Ehe, njia zote, barabara zote zinaenda wapi? Rumi. Mtaona kwa macho yenu. Kwa hiyo wataenda huko kwa sababu for we know the secrets of the absolute, kwa sababu wanajua siri ya uhakika. Wanajua Wasabato wanasoma nabii Ellen G. White, wanajua vitabu vile, wanajua Biblia unabii, si wanasikiza hata hii video wanasikiza. Ehe, nafikiri hawajui. Namba 8. There's something nimesahau kitu, nataka niwaambie. Nataka niwaambie kitu. Nataka niwaambie kitu. Wakati Warumi wamewatawala Wayahudi, Wayahudi walikuwa wanaelewa kama jamii, kama kanisa kwamba linatawaliwa na wale. Hawakujua. Okay. Yohana Mbatizaji alipokuja walijua? Hawakujua. Miaka yote 30 Okay. Wale walikuwa ni Wayahudi eh? Sasa hivi ni Wasabato, sasa hivi tunaelewa. We don't even know. Unabii unajirudia, hawaelewi chochote. Okay, wanasubiri matukio fulani makubwa, kumbe vitu vinaenda.
Namba 9. Namba 8 anasema we will work together always and remain bound by blood and secrecy. Hawa watu wamesema watafanya kazi kwa pamoja na watakuwa wameunganishwa kwa damu na kwa siri. Usiri. Death will come to he who speaks. Na kifo kitamjia yeye anenaye. Oho, wanasema wao wataua kila mtu anayesema. Okay, wataona. Anasema katika namba 9, we will keep their lifespan short, watapunguza umri wao, and their minds weak, na akili zao watazizofisha. Na wametuzofisha kwanza, umri wa kuishi tumezofishwa kwa GMO na dawa. Wao ndio wanatoa mbegu, wao ndio wanatupa dawa za kupuliza, wao ndio wanatupatia dawa za kutunzia mazao, wao ndio wanatupatia mashine baadhi za unga zinakuja zina unga wa kijani. Wanatuambia hiyo ni nini? Ni virutubisho hadi mashuleni. Mind za watoto zinazoofishwa, alafu watu wanabaki na ushamba, wanasema virutubisho, mtoto akili inalala, alafu wanakuwa watu hawasitukagi, mambo ya kiroho yanakufa na wasabato wamo. Wanasema majasusi wenyewe kwenye document, lifespan yetu wamepunguza umri wa kuishi, kijana atakufa tu haraka. Watazofisha akili na wamezofisha. Why pretending to do the opposite wakati wana act kufanya opposite? We will use our knowledge of science and technology to subtle in subtle way. Watatumia maarifa yao ya sayansi na nini na teknolojia, na watazitumia kwa urefu, subtle way, so they will never see what is happening, na hawatajua nini kinaendelea, na hata sasa hamjui nini kinaendelea, na hata serikali watu hawajui nini kinaendelea, na bungeni hawajui nini kinaendelea. Wanaendelea kulala na kusema ha ha ha, Maringo ni muongo. All right, the devil is happy. Shetani anafurahi. Wachungaji wanasema Maringo leo kabisa haipo. Yaani hata shetani anashangilia. They are not even making the devil tremble. Hawafanyi hata Maringo akisimama, mapepo yote hi, hi, macho yote. They know. Anafanya nini? Anaishi wapi? Hey, anakula nini? Hey. Nafikiri niko napoteza muda hapo. Namaliza kazi yangu na nawa mikono, mtakuja kuona. Ile number 11 wanasema hivi, we will use soft metals, aging accelerators, age accelerators, viteremsha nini? Viharakisha umri. Na watatumia metali, vitu vyakula wanaweka kwenye maji, mafluoride wanaweka kwenye maji. Wanatumia vitu vingine vinatoa emission, masimu wanatumia mionzi, yanatoa mionzi. Yaani hakuna, yani Mungu asipotulinda hawa watu ni hatari. Na anasema kwamba and seductive food and water, watatumia maji na vyakula. Centralization of water system za maji zinatengenezwa kwa mfumo mmoja ili zitiwe dawa na wao, na utajua lini nani katia dawa kule. Maji yatakukuta nyumbani, utatumia dawa. You will die for yourself, and if you don't even believe God, utakufa na akili yako haitaona watu hao wanafanya nini. Utaendelea kushangilia, na muda mwingine utaenda kupewa pesa na kula pilau yao kwenye Ramadhani. Na hii point namba 14 nasema, point number 14, we will no number 13, 13, the soft metals will cause them to lose their minds. Hizo soft metals zitapoteza akili zetu. Namba 12 niliruka, inasema they will be blanketed by poisons everywhere they turn. Kila mahali tunageuka tutakuwa tumezungukwa na sumu, poison, blanket, neti, mosquito net, mnagawiwa bure na zina sumu na akili zinafanyaje? Zinakufa. Mtajua amjui, msemo wa Waswahili. Number 15, the poisons will be absorbed through their skin and mouths. They will destroy their minds and reproductive systems. Wataua uzao, uzazi, na wataua akili kupitia sumu zinazonyonywa kwenye nini? Kwenye ngozi. Kupitia nini? Mafuta, losheni, lipstiki. Wanawake mutakufa. Na ndio maana wanawake walioamka kiroho Ni wachache, 0.000001 people asleep, kwa sababu wanapaka losheni, wanasema mafuta yale hayanipendezi, mafuta yale hayanipendezi, hii hapa nang'aa.
Karatu, Arusha.
Asante sana Jamila Omar. Tunaelezwa kwamba mamlaka ya chakula na dawa TFDA imekamata shehena kubwa vipodozi vyenye viambata vya sumu ambavyo vimepigwa marufuku kwa matumizi ya binadamu hapa nchini. Shehena hiyo ya vipodozi iliyokutwa kwenye majengo mawili ya ghorofa zilizopo mtaa wa Jangwani, Kariakoo, jijini Dar es Salaam ilikamatwa na maafisa wa TFDA na kulazimika kuchukua bidhaa hizo baada ya wahusika kukimbia. Ilichukua saa kadhaa kwa mamlaka ya chakula na dawa kukusanya vipodozi hivyo ambavyo vina viambata vyenye sumu ambavyo vilikuwa vimefichwa kwenye store tofauti ambazo nyingine zilikuwa hazina taa, madirisha, huku ulinzi mkali wa polisi ukiimarishwa ili kuhakikisha mzigo huo unaondolewa kwa usalama. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya chakula na dawa TFDA Hiiti Sillo ameambia Channel 10 kuwa tangu operesheni za mamlaka hiyo kukabiliana na vipodozi bandia vyenye viambata vya sumu hawajawahi kukamata shehena kubwa ya aina hiyo ya vipodozi.
Wamiliki wa stores hizi kwa kweli hatujawapata. Bahati nzuri tuko na jeshi la polisi kwamba wamekimbia, wamefunga store hizo, na ndio maana tumetumia nguvu ya jeshi la polisi kuhakikisha kwamba milango inabomolewa, inavunjwa ili wakaguzi waweze kuingia ndani. Kwa tunaamini kwamba jeshi la polisi lina mkono mrefu.
Wewe unaangalia kung'aa, utang'aa na utang'aa bila utukufu wa Mungu utang'aa. Namba 16. From all this their children will be born dead. Na kupitia hivi watoto wao watakuwa wanazaliwa wamekufa kiakili. And we will conceal this information, na tutaficha hii taarifa. The poisons will be hidden in everything. Sumu zitafichwa kwenye kila kitu, hata kwa nguo. They surrounds them, hata vitu maeneo yanatuzingira. In what they drink, hata kwa maji tunakunywa, hata kwa vile tunakula, hata kwa matunda we eat bread, hata vile tunapumua, maski, hewa. Ndio maana tunaambiwa, yani hakuna ujumbe wa kubaki mjini. Biblia nzima Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna ujumbe wa kurudi mjini. Nuhu alijenga wapi safina? Alijenga kijijini. Kulikuwa na muda wa kubaki mjini wakati maovu yamekithiri? No. Kama ushoga ni ishara ya Sodoma na Gomora na ndio ishara ya siku za mwisho, kwa nini mchungaji huyu ambaye ni kipofu anawaambia watu bakini mjini? Uchafu wa mjini unazidi kukithiri. Hilo tu, hata bila miaka 6,000 linakwambia where you must go. Yohana Mbatizaji aliwaambia watu waende wapi? Milimani. Yeye mwenyewe alikula wapi? Hani na nini?
Na nzige na vyakula vya asili. Ha? Alikuwa wapi? Mashambani. Ujumbe wa mashambani ni ujumbe wa leo. Mcha Mungu always inatakiwa apende mahali patulivu. Unasikia hakuna hata sound proof, and yet you hear me clear. Hivi huko kwenye makelele tu kidogo tu unasikia tangazo, tangazo, Diamond anaingia mjini. Hey, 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 hey. King, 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 king. After that unasema Roho Mtakatifu na malaika wanaondoka, then wana come back later for you. Roho Mtakatifu ataondoka tu, na akiondoka ndio utaelewa what maringo is in English. Utaelewa what is maringo in English. Sikia katika namba 20 wanasema those they look up to will help. We will enlist them to push up our poisons. Wale ambao wanakuja mbele mbele, wakisikia matangazo ya hawa majasusi na taasisi zao na makampuni yao ya biashara na vitu wanahamasisha dawa ya mswaki, dawa ya mswaki, hey, Vigo doctor, Vigo doctor, hey, safi sana, nzuri sana, watu wote inatembea kwa kasi. Halafu baadaye ndio unagundua kwamba Mungu anakupa taarifa ya habari. Tukifika mbinguni ameambia, mnaikumbuka Vigo doctor? Hey, mnaijua ilikuwa imetengenezwa nini? They don't know. Oh. Natolea tu mfano. Natolea mfano. Sorry, natolea mfano. Simaanishi Vigo doctor ina nini. Natolea mfano. Kwa sasa anasema kwamba wanapush na wale watakuja mbele tutawapa msaada, watapushi somo zao hizo kuzihamasisha. They will see our products being used in film. Wataonesha bidhaa zao zinatumiwa kwenye nini? Kwenye filamu. Kwa watu wakiona kwenye filamu au wakaona Diamond anatumia, watu wakubwa wakubwa wanatumia kwenye TV, wakiona na fulani amevaa saa fulani na fulani anatumia mwamvuli fulani, na wewe unaenda unaokota. Na mtu anavaa suruali, unajua hata watoto wa mjini wanavaa suruali ikiandikwa tu Konde Boy au Diamond, hata kama imechanika kwenye magoti na ni mpya, imechana kwenye magoti, wananunua kwa bidii, maana kuna mtu mkubwa maarufu, na sisi tuwe hivyo. We will start early, tutaanza mapema. Hiyo ni point namba 23. Tutaanza mapema wakati akili za watoto zikiwa ni ndogo. We will target their children with what children love the most. Tutawalenga watoto kupitia watoto wanapenda kitu gani. Ndio maana LGBT mashoga hawatafuti sasa hivi wakubwa, wanatafutwa kuanzia watoto. Kwa nini? Majasusi walipanga hivyo. This is not blah blah. Hii sio blah blah. Hey. When they give birth, wakati wanazaa, we will inject poisons. Watoto wote watatungwa nini? Sindano. Ruto alisema hata wasihitaji vyeti vya kuzaliwa, watadungwa tu chip itabeba taarifa zote. Alisema open.
Now, it even gets worse. The Bill and Melinda Gates Foundation is continuing its global push to support its so-called government-backed digital ID programs. Privacy. But listen, I just told you in the very nice way. Now, let me just put it blatantly to you. The program targets the birth of new babies. So once you have your baby, before your baby leaves the hospital, you no longer get a paper birth certificate, but then you get a digital one that is somehow implanted somewhere on somebody's body. Think about that, but have a listen to this.
The digital ID, which has been a big problem to us for a very long time, is now on a testing mode for the next 2 months. I have been assured by all the stakeholders, led by the ministries concerned, that by December, we will be able to launch digital ID. The proudest part of it is that we don't have to spend the billions that we have spent on all the other manenos, as all of you know.
We're taking things that are genetically modified organisms and we're injecting them in little kids' arms. We just shoot them right into the vein.
Tajua tu. When their teeth decay, wakati meno yao yanaoza, we will fill them with metals that will kill their minds and steal their future. Wakati watu wanapata matatizo ya meno, wataleta metals kupitia dawa za mswaki. Kuna dawa za mswaki ukibinya hivi Inatoa vitu kama vinang'aang'aa, metals. Na zile ndo zinaenda kuua nini? Zinaenda kuua ubongo. Baada ya hapo mtu alikuwa msabato, baadaye unasikia yule ni Mkatoliki. Kwa nini? Akili ilikuwa kireti. Twende kazi. 25. When the ability to learn has been affected, we will create medicine that will make them sicker and cause their as diseases for which we will create yet more medicine. Yani tutatengeneza uwezo wao wa kujifunza utapokuwa umeathirika, tutatengeneza dawa ambazo zitawafanya wao wawe wagonjwa zaidi na vitasababisha magonjwa zaidi, ili tutengeneze more medicine. Sivyo? Sivyo? Maana sivyo wanafanya? Ndivyo. Ndio maana Ellen G. White amemake plain kwamba drugs never cure, zina change location ya ugonjwa. Na Wasabato wanavyo vitabu na wanasema ni nabii wao, wanasema kanisa inasimamia Biblia na roho ya unabii. Waongo, hata Biblia na roho ya unabii wanadanganya, hawaishiki. Mbona wamezuia nyama kama wanasimamia? Mbona nabii amezuia nyama? Mbona wanakula? Wanasema alitoa ushauri tu. Nene. Ushauri nini? Hao hata muamini Ellen G. White. Those are just evil men. Hao ni nini? Ni kama wanafunzi, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msitupe lulu kwenye nguruwe au kwa mbwa, maana watawararua na watakanyaga nini? Lulu. Vitabu vya Ellen G. White bora hata vingegawa kwa Wakatoliki ili Wakatoliki waamke waje kuwa Wasabato, maana huku vinapoteza tu muda, na Wakatoliki watavisoma na hao watakuja kusimama na Mungu. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa Mkatoliki, I read this and still, yani wao watu ambao nimekuta wanaruru ndio wanashangaa tena wanashangaa. 26. We will render them decree, docile and weak before us by our power. Tutawarenda. We will render them, tutawakopesha. And weak before us by our power. Tutawakopesha na tutawazofisha kuwa chini ya mamlaka yetu. 27. They will grow depressed, watakuwa na stress sana, sivyo? Ndivyo. Slow and obese, watakuwa wataratibu na wengine watakuwa na vitambi. When they come to us for help, wanapokuja kwetu kwa ajili ya msaada, we will give them more poisons, tutawapa zaidi poisons. 27. They will grow depressed, ndio watakuwa na stress na hit. Hata sasa hivi tuko na depression, nakopeshwa, ndipo mnaongeza wa pesa, unakuwa unahangaika na marejesho, ndipo unakuwa na stress, ndipo unakufa na stress, ndipo hata maombi yanaisha, ndipo mnagongana katika familia. At the end unachukua hiyo ya marejesho unapeleka kanisani zaka, ndipo wanakula kule tena wenyewe hao hao, ndipo unakosa ya kulipa benki, wanauza nyumba yako, wanafilisi, unakuwa mtumwa, wanakwambia karibu tena, welcome, welcome. Ile 28, we will focus their attention toward money. Tutahamisha usikivu wao kwenda kwenye pesa, money and the material goods, na vitu vya kuonekana. So they many never seriously reason within themselves or read the Bible of the Protestant Reformation only to discover their lost and damned condition as well as the remedy of salvation in the terrible name of Jesus Christ. Yani watapoteza focus yetu, wataelekeza kwa pesa, si ndivyo Biblia inasema? Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, walikuwa wakinywa na wakipambania kuvaa, si ndio? Ndivyo wanafanya majasusi kuhakikisha kwa mwongozo wa shetani master wao, watahakikisha Wasabato wanazidi kujenga majengo mazuri, conference nzuri, vyote vizuri, mpaka wafie kule. Na anasema kwamba na hawatasoma hata Biblia, wataisoma Biblia kusoma mafungo ya zaka, lakini ujumbe wa Ufunuo no, ujumbe wa Danieli no. Hawatasoma Biblia ya Kiprotestanti ya matengenezo ya Kiprotestanti only, watapoteza. Maana wakisoma hiyo watagundua na kugundua kitu walipoteza, as well as the remedy of salvation, hata tiba ya wokovu hawataiona, ambayo ni jina la kutisha la Yesu Kristo ambayo shetani analiogopa.
Twendeni askari watu wa Mungu, Yesu yuko mbele, tumwandame juu. Jeshi la shetani litakimbia, jina la Mwokozi. Wakisikia jina la Mwokozi, jeshi la shetani likisikia jina la Mwokozi litakimbia. Si ndivyo? Mnaimba na mjui wimbo una maana gani? Jina la Kristo Yesu likitajwa na mtu anayemaanisha lina nguvu, ila kama likitajwa na mtu ambaye amekufa kiroho halina kitu. Ni kama tu manabii wa uongo wanasema yes, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni Yesu tu, si Yesu. 30. Their minds will belong to us. Akili zao zitakuwa kwetu, zitakuwa mali yetu. And they will do as we say, na watafanya vile tunasema. Lest the light of the glorious gospel of Christ should shine up into them. Na hata nuru ya injili ya Kristo ya utukufu haitawaangazia, akili zao watazimiliki. If they refuse, we shall find ways to implement mind altering technology into their lives. Na kama wakikataa, baadhi wakakwepa ile mitego ya kwanza, wataimplement mind altering technology. Teknolojia gani ambayo inaharibu akili? AI, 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 artificial intelligence. Waliahidi wataitumia, and yet people don't design it. Wanasema Maringo mwongo. You will see it by your own eyes. Lakini kwa kuwa ni kipofu, you will never see, mpaka wengine watakufa na dunia itawaacha hivyo. Na anasema kwenye namba 32, we will establish their governments and create opposites within the government. Watatengeneza makundi ya pinzani humo humo kwenye serikali ya kwao yote, ili ukienda huku ni wao, ukienda huku ni wao, na kwenye makanisa ukienda huku Jumapili, yaani unakuta kwa nabii huu unasema niende labda huyu ni afadhali, unakutana na shetani huku. Sorry, sorry, sorry. Namba 33 anasema kwamba we will own both sides, tutamiliki pande zote, we while promoting false rivalries of no beneficial effect. Watakuwa wanatengeneza makundi haya yanakuwa kama yanapigana, kama vita ya vikundi, vita ya CCM Chadema, mara vita ya kanisa hili na hili, kama yanapingana hivi, lakini kumbe yote yanamilikiwa na wale wale. They will perform the labor for us and we will prosper from their toil. Tutafanya kazi kwa bidii kwa ajili yao na tutashinda. Wao wanaamini tu kushinda. Wewe mtu wa Mungu unakuwa dhofiki, uamini kushinda. Wao yani ushindi ulishakabidhiwa kwa Kristo, and yet they believe they are going to win. Hawa watu yani shetani amekaa kabisa juu yao. Namba 35, our families will never mix with theirs. Familia zao za uzao wa shetani hazita mixi na wao. Familia hizi ni zipi? Which families? Ulishawahi kusikia juu ya familia 13 za Illuminati? Rockefeller, Rothschilds, Collins, Kennedys, DuPont, okay, Russos walioanzisha na kanisa la Mnara wa Mlinzi, Jehovah Witness, na lenyewe ni la kwao. Jehovah Witness limeanzishwa na uzao mojawapo wa kabila 12, 13 za Illuminati ambazo zilianzishwa tangu Nimrodi kutokana na yule Ham aliyelaaniwa akazaa Kush, akazaa Nimrod. Foundation ya Freemason ikajengwa pale baada ya gharika. You see? Watu wao special zao hawataunga. Rockefeller haizai tu, wako lazi wazaeni wao kwa wao. Yaani mtoto wa rais huyu ndo unakuta ndo rais huyu, hapo wanazana kimya kimya. Wanasema, unajua yule fulani ni ndugu wa fulani, unajua huyu ndo mtoto wa fulani. Satan's bloodlines. Halafu 37 nasema we will make them kill each other. Tutawafanya wapigane wao kwa wao na wauane. Ndio maana Wasabato watauana wao kwa wao, wahubiri wa Kisabato watauana. Yaani Kifo cha mhubiri mwaminifu wa Kisabato, anakufa na Wasabato wenyewe. Yani don't even go to research nani aliua nani, nani aliua nani. Humu humu wao kwa wao. Na nani hata kama ni sisi mtawana, sisi kama ni huyu atauana wa huyu, wao kwa wao. Alafu wenyewe anakunywa chai ya maziwa kwenye viti vya kuzunguka. Na anasema ya kwamba they will kill each other when it suits us from domestic agitations and wars. Taua kwa njia ya vita na hoteli, mahoteli makubwa na nini. Unaitwa tu karibu kwenye hotel, karibu chakula, unakula, mtumishi wa Mungu, uko vizuri sana, kazi yako tunaipenda. Mimi sitaki rafiki sasa hivi. I'm not joking. Siniletee mambo ya urafiki rafiki ambao hauna maana. Kama unabarikiwa na Injili, barikiwa na Injili, tusonge mbele, Bwana akusaidie, Mungu anisaidie, tukutane mbinguni, kwa sababu wakati ni mbaya, we are in war. We will control all aspects of their lives and tell them what to think. Tutacontrol kila nyanja ya maisha yao na kuwaambia nini wafikiri, nini wafanye. Our leveling public policy, tutawafanya kupitia sera za kijamii. We will keep them separated from the one true God. Tutawatenganisha wao kutoka kwa Mungu aliye kweli, and the risen his son, ambaye ali na mwanaye Yesu Kristo aliye wapi? Aliyefufuka. Kupitia nini? Kupitia dogma and religion, kupitia mafundisho na dini. Watatutenga na Mungu kwa mafundisho na dini. Watu wanamkataa Roho Mtakatifu kwa mafundisho na dini. Wengine wanasema Roho Mtakatifu lakini wanaamini confusion, na wenyewe wanaondoshwa taratibu. Pepeto linaendelea. 40. Okay, 40. We will guide them kindly and gently with an iron fist. Tutawa control, tutawaongoza kwa ngumi ya chuma, iron fist in velvet glove, kwa ngumi ya chuma ikiwa imefunikwa na nini? Gloves za nini? Za mabondia zile za nylon, letting za raba, letting them think they are guiding themselves. Tutawatawala na kuwaongoza, lakini kwa ngumi ya chuma, lakini ikiwa imefunikwa na gloves ya nini? Ya raba, ili wadhani wanajiongoza wenyewe, kumbe wanaendeshwa. Kuanzia 41 na kuendelea, narudi kwenye somo kuongelea manabii wa Yezebeli 400, nabii wa Mungu mmoja, wahubiri wa Jumapili wanaopigana na usabato wakiwa kwenye meza ya Yezebeli, wanalipwa na pesa. Sasa tunaenda kuweka ukweli plain. Omba, kesha, kesha, omba, na kuombea niombee. Amini Mungu wa mbinguni. He is God Almighty. Ni Mungu muweza. Hakuna utani. We are in war. Tuko vitani. Hakuna mchezo. Ni move, move, move. Songa mbele wajumbe wa Mungu. Move, move, move. Songa mbele washiriki. Move, move, move. Hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi kulala. Mbele, mbele, mbele. Tumalize injili ya ujumbe wa malaika watatu. Move, move, move. Injili ya malaika watatu imaliziwe. Kugawa vitabu, move, move, move. Wenye pesa ambao wanaweza kununua vitabu wagawe. Move, move, move. That is my voice. I will never change. Hiyo ndio sauti yangu, ndio sauti ya Bwana. Hakuna Biblia ishawahi kusema watu warudi mjini wakae waendelee kukaa. Hamna kufanya kazi, they are just wanazunguka tu. Leo tunaenda kuhiji, leo tunaenda mbuga ya wanyama, leo tunaenda. Huo muda mnapata wapi? Shetani yuko mbio mbio. Mnapata wapi huo muda? Shetani na mawakala wake hawalali. Hey, hey, haraka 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 haraka, wanaenda haraka. Watu wa Mungu wanalala tu. Tuboreshe, tukae vizuri. Tukikaa humu ndani ya eka, feni ziongezwe. Wewe ya condition sasa, toeni feni. Aya, shetani anafurahi. Yaani injili ya namna hiyo inamfurahisha shetani na mapepo yanasema, wow, walinde hawa, walinde kabisa, warudi kwenye uongozi, warudi kwenye uongozi tena na tena. Akisimama mtu wa Mungu conference, ataondoka, hata atagusa kile kiti, ataondoka kwa kifo, kwa hila, kwa nini, kwa lolote. Na nimalize kwa hivi, Yesu Na Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, hujifanya hana nguvu, kumbe ndiyo mwenye nguvu. Na wao hao maadui tumesoma kwenye ile Art of War, wanajifanya hawana nguvu, kumbe wana nguvu. Wanajifanya wako mbali, kumbe wako karibu, ili kupoteza akili zetu. Kisha unapolala watakufyatua na utakuja kukumbuka maneno ya kale ka kijana kadogo Kamaringo. You will remember, you will remember, you will remember me. You will remember me. Baba yetu, mfalme wetu, jina lako litukuzwe. Utulindaye, utupiganiaye, umetufunulia haya, jina lako lipewe sifa. Tupatie akili yenye akili, hiyo ndio hitaji. Na itakujaje isipokuwa tunamtumainia Roho Mtakatifu ambaye hufunulia manabii, ambaye hutupa dawa ya macho, ambaye hufungua bongo zetu, ambaye hutupatia maneno, na maneno yale huwaka kama moto kwenye mifupa na hupatia nguvu, hata tusisahau na kujiangalia wenyewe, bali tunatazamishwa kwa msalaba wa imani wa Yesu Kristo, mkombozi wetu na kuhani wetu mkuu. Tunaomba ubariki watu wote ambao wameshirikiana nami kwa maombi, kwa fedha, kwa lolote, uwabariki, usiwaache Baba, wapiganie, tia muhuri. Wakati kazi yako ya kutia muhuri inamalizika, ninaomba sisi na watumishi wako wamefanya kazi kwa uaminifu, wengine wakitukanwa, wakilia kwa machozi, ninaomba wakumbuke kwa wema, kama Nehemia ulimkumbuka kwa wema. Remember us for good. Tunaomba katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Mungu kamwambia Nuhu kwamba afanye safina yenye vyumba, aifunike lami ndani na nje, urefu wake mikono 300, upana wake mikono 50, kwenda juu kwake mikono 30. Naye Nuhu aliijenga safina, alipomaliza kaambiwa, ingia wewe na mkeo na watoto wako pia na wake zako nao waingie. Mvua ilianza kunyesha bila kukatika, maji yaliendelea kuongezeka kutoka kisiginoni kwenda magotini, kutoka magotini kwenda kifuani. Watu wakakumbuka maneno ya Nuhu alisema, walipanda kwenye milima hawakupona, wengine kupanda juu ya miti hawakupona, wajuzi wa kuogelea hawakupona, wengine waliogelea mpaka kwa Nuhu, wakasema, Nuhu tufungulie, tunakufa. Nuhu aliwaambia, sikufunga mimi. Waliangamia wote wakafa kwa maji, wanyama nao waliangamia kwa maji, ndege waliangamia wakafa kwa maji.
Kama ilivyo kwa siku za Nuhu, ndo ilivyo hata sasa.